Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni Disemba 16 mwaka 2022, filamu ya Avatar The Way of Water ilitoka rasmi, ikiwa ni mwendelezo wa filamu ya Avatar ile ya kwanza ambayo ilitoka mwaka 2009. Sasa filamu hii ilikuwa projected kuwa ndani ya muda mchache sana huenda ikaingiza kiasi kikubwa sana cha fedha upande wa box office, na imekuwa hivyo tangu kuachiwa kwake, ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja tayari imekwisha kuweka historia ama rekodi ya kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2 upande wa box office, na kwa sasa imekwisha kuingia kwenye top 10 ya filamu ambazo zimeingiza kiasi kikubwa sana cha fedha on box office, huku ikishika nafasi ya sita Avatar The Way of Water, kama ambavyo unaona hapa tayari ina kiasi cha fedha dola bilioni 2.0. Nafasi ya tano ni Avengers Infinity War ambayo yenyewe pia imeingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.05. Star Wars Episode ya 5 The Force Awakens hapa imeingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.07. Titanic inashika nafasi ya tatu, yenyewe imeingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.1. Avengers Endgame imeshika nafasi ya pili filamu hiyo kwa kuingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.7, na Avatar ile filamu ya kwanza iliyotoka mwaka 2009 yenye imeingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2.9, na Avatar The Way of Water inatajwa kwamba huenda ikaingiza kiasi kikubwa zaidi cha fedha takriban dola bilioni 4 na kuendelea, na hii ni kutokana tu na the way ambavyo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, maandalizi yake, budget, lakini kuwa kivutio kwa wengi tangu ile filamu ya kwanza kutoka, na kwa hiki ambacho amekifanya, yani ndani ya muda mchache tu kuingiza kiasi hichi cha fedha dola bilioni 2 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban trilioni 4.6, na bado kuna mwendelezo, yani ujio wa filamu zingine, sehemu ya tatu ya Avatar ambayo itatoka mwaka 2024 na Avatar ya 4 itatoka mwaka 2026, lakini ya tano ambayo itakuwa ni ya mwisho Avatar sehemu ya tano itatoka mwaka 2028, huku filamu ya Avatar sehemu ya 3 na 4 tayari zimekwisha kutayarishwa. So kaa vizuri, hii hapa ni SnS Manager.